Innal hamdalillah, alhamdulillah nahmaduhu wasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa ningeomba niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya masuala mazima ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kwa hakika haitakhalifishwa nafsi ila kwa kadri ya wasaa wake. Kama ilivyo ada yetu, leo tunakutana tena katika muendelezo wa darasa letu la malezi, malezi ya watoto ama malezi bora ya watoto, katika kuanzia ngazi ya familia mpaka kwenda kwenye ngazi ya jamii. Leo nataka tuangalie sehemu nyingine, kipande kingine ambacho tutakwenda kutazama katika masuala mazima ya wajibu wa wazazi juu ya watoto wao. Tunafahamu kuwa wazazi ama wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kupata watoto wana wajibu kwa watoto wao. Lakini wajibu huu ni wajibu gani? Ni wajibu wa kuhakikisha kuwa watoto wao wanapata malezi yaliyo bora, malezi ambayo yatakwenda kuwatengenezea watoto hawa mazingira ya kujitambua, lakini pia sio tu kujitambua, bali yatakwenda kuwafanya kuwa watu wema katika jamii. Tumekuwa tukiona wimbi kubwa la vijana katika jamii likipoteza dira ya maisha ama mwongozo wa maisha, kwa sababu wanakosa watu wa kuwaongoza ama kundi la watu wa kuwashikilia kuanzia kwenye ngazi ya familia. Imekuwa ni kawaida kwa wazazi kuwaruhusu watoto kuyafanya mambo kwa maamuzi yao, na imekuwa kawaida kwa watoto kufanya majambo kwa maamuzi yao kwa kutokufuata amri na sheria kutoka kwa wazazi, ambazo amri hizi pia zinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu maisha ya mwanadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari ameshayapangia mustakabali mzima kutoka kwenye Qur'ani, lakini pia vile vile kufuata misingi ya Sunna. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunapoongelea swala zima la malezi, ni malezi yepi sasa? Haya ni malezi ambayo ama ni yale yote ambayo mtoto anapaswa kufanyiwa tangu akiwa tumboni kwa mama yake mpaka kufikia umri wa kuweza kujitegemea yeye mwenyewe, kwamba wazazi wana majukumu ya kuwaangalia, kuwalinda na kuwachunga watoto wao wakiwa katika umri mdogo mpaka kuhakikisha vijana hawa wanafikia uwezo ama baligh ya uwezo wa kuweza kujitegemea wao kama wao, kujitafutia chakula, kujitafutia malazi pamoja na kujihudumia mambo mengine ya ziada nje na hayo. Sasa imekuwa tofauti kama nilivyokwisha kusema, lakini haya hayawezi kuwa ni ukinzani, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo katika maisha, tunavipitia na tunaviona. Haviwezi kuwa ukinzani kwa maana ya kuviruhusu vitu hivi viende vikashike nafasi, kwa sababu muongozo kama Qur'ani upo na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipo. Hivi vyote Allah ametuwekea ili viende vikatufanye sisi ama vikatuafikishe sisi kuenda kuyafikia malengo yetu ya kuletwa hapa duniani. Sasa maisha haya kwa ujumla ya malezi tunaweza kuyagawa katika makundi, na makundi yenyewe ni makundi mawili, ambalo kundi la kwanza ni malezi ya kimwili na kundi la pili ni malezi ya kiroho. Malezi ya kimwili haya ni malezi ambayo mtoto anapaswa kuyapata kutoka kwa wazazi wake ili kuhakikisha kuwa mtoto anakuwa katika hali ya afya njema, anakuwa katika hali yenye afya inayostawi na kunawiri. Lakini pia malezi haya sasa mtoto atayapata kwa muda gani kutoka kwa wazazi wake, ama ni muda gani wazazi wanaweza kumpa mtoto huyu haya malezi? Malezi haya mtoto atayapata kutoka kwa wazazi tangu siku ambayo mwanamama atakwenda kushika mimba. Siku ambayo mwanamama anakwenda kuishika mimba, hapa ndipo malezi rasmi kabisa ya mtoto huwa yanaanza. Katika jamii yetu ya leo, kundi kubwa la watu limekuwa likiamini kwamba malezi ya mtoto yanaanza mara baada ya kufikisha miezi 9, kwamba atakapozaliwa mtoto sasa ameshakuwa mkubwa, ana uwezo anaanza kula kidogo kidogo, kama atakunywa uji, kama ataanza kutafuna vitu vidogo vidogo. Hapa ndio wengi tumekuwa tukiamini kuwa malezi ya mtoto yanaanza. Lakini malezi ya mtoto kabisa kwa uhalisia wake huwa yanaanza mara baada ya mtoto kuwa ameshatunga ndani ya tumbo la mama, kwa sababu usalama wa mama na usalama wa mtoto aliyeko ndani ya tumbo ndio unakwenda kuyatengeneza malezi bora ya kimwili ya mtoto. Kama itatokea mwanamama atakula au atapata athari yoyote katika mwili wake, athari hii inaweza kwenda kuathiri kiumbe ambacho kipo ndani ya tumbo lake. Kama atakula chakula kibovu, kama atavuta hewa chafu, kama atavaa ama kuna kitu kitatokea ambacho sio cha kawaida katika mwili wake, ambacho hakikuwa stahiki katika mwili wake, kitu hiki kinaweza kwenda kuathiri maisha ya mtoto aliye tumboni kwa mama yake. Tumekuwa tukipata kesi nyingi za miscarriage, kesi nyingi za watu ambao wamekuwa wakilalamika kuharibika kwa mimba ama kuporomoka kwa mimba. Kesi hizi ukichunguza kwa asilimia fulani unakuta sababu kubwa ya makosa haya yanatokana na ile hali ya mama kukosa utaratibu maalum wa kuhakikisha kuwa mimba inachungwa ama kulindwa katika mazingira yaliyo safi na salama, katika mazingira yenye usalama wa afya ya mama na mtoto ambaye yuko tumboni. Lakini katika kipindi chote hiki ambako mama atakuwa anahakikisha kuwa baba anapata mtoto aliyeko tumboni anapata afya njema, analelewa katika hali ya usalama, kuna mambo ambayo nje ya mama yupo ambaye anastahiki pia kuwa nafasi ya pili kumsaidia mama kulea mimba ama kitoto ambacho kipo ndani ya tumbo lake. Huyu si mwingine bali ni baba. Ni tofauti kwa wanaume wengi wamekuwa wakiamini kwamba pindi ambako mama anakuwa anashika mimba, basi jukumu lake kubwa yeye ni kuhakikisha tu kuwa mama anakula, anavaa, analala, basi hakuna kitu kingine ambacho baba anaweza kukiwekeza ama kukifanya ili kuimarisha afya ya mama na mtoto. Moja kati ya majukumu ama wajibu wa baba, mama anapokuwa katika hali hii ya ujauzito, baba ana majukumu ya kuhakikisha kuwa mama anakula vizuri, tena vyakula ambavyo vimethibitishwa na mamlaka husika ya afya. Lakini pia baba ana jukumu la kuhakikisha kuwa mama anakuwa na furaha muda wote, mama anakuwa na hali nzuri ambayo itamwezesha yeye kunawiri kiafya, ili mtoto aliyeko tumboni kwa mama aweze kukua akiwa na afya njema. Kwa sababu hapa in general tunaongelea afya nzima ya mtoto kwa maana ya malezi ya mtoto kimwili. Sasa kama baba atazorota, baba atatia uzito kwa aina yoyote ambao utakwenda kupelekea athari kwa mama, basi ajue kwamba anachoenda kukitengeneza hii ni athari kubwa ambayo pia inakwenda kukiathiri kiumbe ambacho kipo tumboni kwa mama. Sasa wewe kama baba wa familia, sio jukumu lako kuhakikisha mama atakula vizuri, bali ni jukumu lako pia kuhakikisha kuwa mama anapata muda wa mapumziko, mama anakosa stress zisizokuwa na maana, mama anapata muda ama anapata msaidizi wa kumsindikiza kliniki mara kwa mara. Wanaume tumekuwa tukizembea katika masuala mazima ya kuhakikisha kwamba mama anakwenda kliniki tena kwa wakati, mama anapata check up za mwili tena kwa uthibitisho ama ushahidi wa makaratasi ama maelezo kutoka kwa daktari. Ni jukumu lako wewe kama baba kuhakikisha Mama anahudhuria kliniki, mama anafanya check up za afya ya mtoto ili kujua maendeleo ya mtoto ambaye yuko tumboni kwa mama. Ndani ya miezi 9 mtoto anakuwa vipi, hali yake ikoje, ulaji wake ukoje, afya yake, maendeleo yake. Haya mambo yote baba unastahiki kufahamu. Baba unapaswa kujua, kwa sababu hili sio jukumu la mama peke yake. Vile vile sio tu mama, lakini wakati baba akiwa anafanya haya, mama naye hawezi kubweteka. Yapo mambo ambayo naye mama anapaswa kuyafanya ambayo kimsingi yanakwenda pia kumchagiza nguvu baba ili kuweza kudumisha malezi. Jukumu la kumlea mtoto ambaye yuko tumboni kwa mama, ilhali wakati mama ana mimba, haliwezi kuwa jukumu la mtu mmoja, kwa sababu wakati mwingine mama anaweza kuwa anahitaji kitu. Sasa kwa hali aliyokuwa nayo hawezi kutoka kwenda kutafuta, kuhemea, kwenda kutafuta chakula, kwenda kutafuta labda vitu, mahitaji ya ndani. Baba una nafasi ya kwenda kumsaidia. Lakini wakati mama sasa anakuwa yuko nyumbani, baba anatoka kwenda kutafuta chakula, kwenda kutafuta mahitaji madogo madogo ya familia kwa ajili ya kumpa mama na mwanaye aliye tumboni. Ni nini wewe mama unapaswa kufanya? Moja kati ya vitu ambavyo mama unapaswa kufanya vya msingi, kwanza unapaswa kuhakikisha kuwa mwanao anakuwa akiwa katika mazingira bora. Anakuwaje sasa mtoto katika mazingira bora? Mama una wajibu wa kuhakikisha kuwa unafuata taratibu na sheria zote ambazo unapewa na daktari, kuanzia kwenye chakula, kuanzia kwenye matumizi ya matibabu kwa maana ya mahudhurio ya clinic, lakini pia mahudhurio ya mara kwa mara hospitali ama zahanati iliyo karibu nawe, ili kuweza kuhakikisha kuwa mtoto anakuwa katika afya nzuri. Lakini pia sehemu mama utakapolala, chakula utakachokula na mazingira yote utakayokuwepo, hakikisha kuwa yanakuwa mazingira safi na salama, tena rafiki kwa ajili ya mwanao aweze kupata ukuaji mzuri. Kwa kufanya hivi tutakuwa tumefikia asilimia fulani ambayo inakwenda kumsaidia mtoto kupata malezi bora ya kimwili. Afya ya mtoto itanawirika, lakini pia hali ya ukuaji ya mtoto bila shaka kwa kama tutazingatia taratibu hizi, basi itakuwa katika mazingira salama. Baada ya muda huu ambao mimba inakuwa inatunga mpaka kufikia muda wa mama kwenda kujifungua ndani ya miezi 9, kwa kawaida hii miezi 9 yote mkizingatia taratibu hizi, basi ni hakika afya ya mtoto kwa maana ya upande wa pili wa malezi, upande wa kwanza, upande wa malezi ya kimwili, mtoto atakwenda kukua akiwa na afya njema. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutuacha binadamu, hakutuacha kwa maana alitufunza malezi katika kila nyanja, alitufunza vitu vya kufanya kwa kila upande, katika kila sehemu. Sehemu ya kwanza ambayo mama na baba wanapaswa kufanya, kuna wajibu. Kila mmoja ana wajibu wake, kila mmoja ana nafasi yake. Nafasi ipi ambayo mama